Kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote na mimi nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa uhai na kibali cha kuwa mbunge wa bunge lako la 13. Lakini la pili, nitumie nafasi hii pia kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwa kuridhia jina langu kuwa mgombea na hatimaye kuwa mbunge wa bunge hili la 13. Ahadi yangu kwa Chama cha Mapinduzi ni kuendelea kuwa mtii na kuheshimu misingi ya chama changu cha Mapinduzi. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie pia nafasi hii kuwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Lupembe kwa imani yao kubwa kwangu na kunirejesha kwa mara ya pili kwa kishindo ndani ya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawaahidi nitaendelea kuwa sauti yao ndani na nje ya bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kabla sijaanza kuchangia hotuba hii, naomba niweke rekodi sawa. Wakati akichangia Mheshimiwa Injinia Ezra, wako wabunge wenzangu wachache nadhani hawakusoma hotuba ya Mheshimiwa Rais, wamesema kuna jambo halikuwekwa sawa kuhusu msamaha wa Daktari Samia kwa vijana baadhi wa matukio ya Oktoba 29. Naomba warejee ukurasa wa 8 wa hotuba ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais hakutoa msamaha kwa kila mhalifu. Mheshimiwa Rais alitoa msamaha kama mama, kama mlezi, kama amiri jeshi mkuu, na alisema, naomba kumnukuu, kwa wale ambao wanaonekana walifuata mkumbo na hawakudhamiria kufanya uhalifu wafutiwe makosa yao. Kwa hiyo kama kuna mhalifu hakufutiwa makosa na Mheshimiwa Rais. Nataka niweke sawa sawa rekodi hiyo kwa ajili ya bunge lako tukufu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niende kwenye hotuba hii ya Mheshimiwa Rais. Ukisoma kitabu hiki vizuri kwa umakini kuanzia peji ya kwanza mpaka ya mwisho, mimi kwa mtazamo wangu unabainisha sifa mahususi za kiongozi bora Daktari Samia Suluhu Hassan. Na kama ambavyo wabunge wa kwanza wameanza kusema, ukisoma hotuba hii utabaini rais wetu Daktari Mama Samia ni mtu msikivu sana. Kumekuwa kuna kilio cha Watanzania wengi kwamba kuwepo na mkakati wa kuwa na katiba mpya. Rais ameahidi kuandika katiba mpya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kumekuwa na kilio cha kuwa na wizara ya vijana. Mama Samia ameunda wizara ya vijana na imeanza kufanya kazi vizuri sana. Ombi langu kwa wadau na wananchi wa Tanzania, ahadi hii ya kuwa na katiba mpya haitaweza kufikiwa kama tutaendelea na mtindo wa mwaka 2014 wa watu kususa, kukejeri na kutokuheshimiana. Ili kufikia lengo hili ni lazima tujenge umoja wa taifa letu, tuwe na msingi, tuheshimiane ili tuweze kuandika katiba ambayo Mheshimiwa Rais ameahidi kwenda kuiandika. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma hotuba hii utabaini kwamba rais wetu ana sifa ya kuahidi na kutenda. Kila alichoahidi kwenye bunge ameanza kutekeleza. Yamesemwa na wabunge wenzangu hapa. Aliahidi kwenda kutoa ajira kwa Watanzania. Ajira zaidi ya 12,000 zimetangazwa, na juzi wabunge mmeshuhudia kwenye halmashauri zetu tumepokea watumishi wapya. Mimi kwangu zaidi ya wafanyakazi 83 wameripoti Njombe DC. Mama Samia, asante sana. Jambo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, rais wetu ni mvumilivu sana. Tunaye rais ambaye yuko tayari kusikiliza kila maoni. Wako watu kwenye mitandao wanaandika kejeri, wengine wako nje ya nchi wanaandika mambo mbalimbali, lakini rais wetu amekuwa mtu msikivu sana, amekuwa mvumilivu sana kusikiliza maoni na kuhakikisha kila mmoja apate nafasi ya kujenga nchi yake. Na kwenye hotuba yake amesema hata kule nyuma mwaka 2025, 2024 wako watu walipuuza mkono wa Mheshimiwa Rais wa kuweka mshikamano kupitia 4R. Kwenye hotuba yake rais amesema pamoja na wadau kuutupa mkono wa kujenga umoja na maridhiano, rais wetu ameutoa mkono tena wa maridhiano kwa ajili ya kujenga nchi yetu. Huu ni uvumilivu wa hali ya juu sana. Jambo la nne, Mheshimiwa Naibu Spika, rais wetu ni mlezi, ni mtu mwenye huruma na upendo mkubwa sana kwa Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma hotuba hii utabaini kule nyuma kulikuwa na kilio cha muda mrefu cha wafanyakazi.
Juu ya kikokotoo, rais wetu aliongeza mafao ya wafanyakazi ambao wanastaafu. Huyu ndio Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia imesemwa kwenye hotuba, rais wetu alipoona wako vijana ambao waliingia kwenye machafuko yale kwa mkumbo, kwa kushawishiwa, kwa kutokujua, kwa sababu ya huruma na upendo wake akaamua kumsamehe. Huyu ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, rais wetu ni muumini wa utawala wa sheria, demokrasia na umoja wa kitaifa. Nilimsikia rafiki yangu Ado Shaibu kabla hajawa mbunge hapa akiwa kule nje akimsihi Mheshimiwa Rais aweke msingi mzuri wa uchaguzi ili haki itendeke kwa kila mtu, na hatimaye Ado Shaibu ameshinda kwa upinzani, yuko ndani ya bunge. Huyo ndio Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo wito wangu kwa wabunge tulioko humu ndani, tutumie nafasi hii kumuunga mkono Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Tumtie moyo afanye kazi, tulinde nchi yetu, kwa sababu rais anampenda kila mmoja wetu ndani ya bunge hili. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ambalo naomba niseme pia mchana huu, rais wetu ni mpole lakini mwenye msimamo mkali. Kwenye hotuba aliyoitoa hapa alisema bayana kwamba linapokuja swala la kulinda maslahi ya taifa hakuna mbadala, na alisema wazi kwamba ni lazima tulinde utu, uhuru na misingi ya nchi yetu. Huyo ndio Daktari Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo lingine, Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma hotuba hii utabaini rais wetu anatambua mchango wa kila jinsia kuchangia uchumi wa nchi yetu, na ndio maana utaona ndani ya bunge lako, Mheshimiwa Naibu Spika, idadi ya wabunge wanawake wameongezeka. Hii ni kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan anathamini mchango wa kila jinsia katika ujenzi wa nchi yetu. Leo bunge limependeza, akina mama wako wengi na wanaume, tunakwenda kujenga nchi yetu. Hongera sana Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo la mwisho kwa mchana huu, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nitoe wito. Ziko siasa zinaendelea kwenye ukanda, geopolitics, na kuna watu ambao ni Watanzania wako nje ya nchi wanaendesha siasa huko. Rais wetu ameshaweka msimamo kwamba linapokuja swala la maslahi ya taifa, sisi kama Watanzania tusiwe na mbadala. Tutajenga msingi wa mahusiano, tutajenga msingi wa kushirikiana, lakini kamwe kwenye maslahi ya taifa tusiyumbe wala kurudi nyuma. Baada ya mchango huo, Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi tena kuwashukuru sana wananchi wangu wa jimbo la Lupembe, waendelee kuniunga mkono, waendelee kuniombea, na kipekee tarehe 29 walimpa kura za heshima kumlipa wema Daktari Mama Samia Suluhu Hassan kwa miradi ya maji aliyopeleka, kwa miradi ya umeme aliyopeleka, barabara alizopeleka. Daktari Samia alistahili kushinda asilimia 98 jimbo la Lupembe. Baada ya mchango huo, asante na Mungu awabariki sana.